Jamani, kuna story unasimuliwa mpaka unatetemeka, yani mpaka unaogopa, unaangalia nyuma uone nani kasimama nyuma yako. Jamani, huyu dada anasema alipataga rafiki like huko mjini, alipataga rafiki mdada, wakawa tu wako kwenye urafiki hivyo. Huyu dada anasema yeye ni mtu wa kuwa busy sana, yani ni mtu wa kazi sana mara nyingi, yani yeye anasema ametokea kwenye maisha ya shida. Kwa hiyo mara nyingi yani anapenda sana kufanya kazi, yani masuala ya mahusiano yeye no, hakuna masuala ya mahusiano, yeye ni busy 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 na kazi, yani mahusiano yakija sawa, yasipokuja sawa hivyo. Sasa akasema kwamba alafu huwezi amini huyu dada alimwajiri, walikutana kwa sababu huyu dada aliyosimulia story alimwajiri huyo binti. Binti akaja akafanya kazi, baada ya kama miaka miwili mitatu wakawa marafiki. Ule urafiki ambao sasa huyo msichana anaweza akaja akakaa kwa huyu bosi wake. Wameenda hivyo, I think huyu dada akamuona huyu binti kwamba hana mwanaume, hana mahusiano nini, akamwambia mimi kuna mtu namjua atakufaa. Ni mtu wa Mungu, anasali sana, anafanya kazi sana, ngoja nitakuunganisha naye. Huyu dada akakataa, lakini mwisho wa siku akasema ah, haiumizi. Sema sinaenda naye date tu. Nikionana naye nikiona hatuendani namuacha. Basi nakwambia akapewa namba, akaongea na huyo kaka, wakakutana. Anasema kweli alipoongea na huyo kaka akamwona kweli mtu ambaye anaeleweka, ni mtu wa mipango, unaelewa vizuri. Yani hata kazi akawa anampa ushauri wa kazi ambao akiuzingatia biashara zinaenda, maisha yanaenda hivyo. Akasema ni baada ya kukutana na huyo kaka mambo yake akawa yanabadilika, yani for good. Biashara zinaenda, anapata maendeleo, akaongeza mpaka wafanyakazi hivyo. Sasa baada ya muda akawa anashangaa like kuna ukaribu, yani kuna ukaribu kati ya huyu kaka na huyu dada ambaye ndo alimuunganisha naye, ambao akawa hauelewi. Akawa sema anapuuzia, akaona kwa sababu labda niliwakuta, na akamuuliza huyu dada, mbona kama kuna ukaribu kati yako wewe na Daniel? Akasema hamna, mimi na Daniel ni marafiki, ni marafiki wa muda mrefu, ila hakumwambia kitu kingine zaidi ya kwamba ni marafiki wa muda mrefu. Wakaendelea hivyo. Siku moja akawa amemwagiza huyu msichana, like alimkuta amekaa, alikuwa kazini, amefika tu hapo kazini, akamwagiza huyu msichana. Sasa msichana alikuwa amekaa na simu yake ameiweka mezani, akawa amemwagiza, akamwambia naomba ukanichukulie kitu fulani. Huyo dada alipotoka akaona message imeingia. Message kuingia, profile picture ni profile picture ya huyo Daniel. Akaona, na nakwambia yani hakutaka kushika ile simu, lakini kuna kitu kikamwambia angalie. Ndio kuangalia kwenda kwenye message, ile message iliyoingia imeandikwa nakupenda, nakupenda mke wangu. Si unaelewa vizuri? Kwenda kufungua zile message, my friend Mahi, huyu dada na huyu kaka wana mahusiano, na sio mahusiano tu, ni wamekuwa wote tangu utotoni, yani ni wale ma best friend wa tangu utotoni ambao nitakuoa nitakuoa mpaka sasa hivi, na wana mahusiano. Si unanielewa vizuri? Sababu ya yule dada kumpa huyu dada huyu kaka ni kwa sababu yule kaka ana akili na kuna namna ambavyo alitaka amtapeli, sijui unanielewa vizuri, amtapeli vitu vyake. Na wakati wanaenda kukutana, kuna dawa huyu kaka tayari alikuwa anatumia, kwa sababu dada alikuwa anamuuliza mlipokutana hiyo dawa uliipaka kwenye chululu, hiyo dawa uliipaka? Anamwambia ndio. Unapoongea naye hiyo dawa huo unaweka mdomoni, ndio. Yani kuna dawa ambazo dada anawekewa mpaka basi, yani ni kwamba huyu alikuwa anatakiwa afungwe akili kiuchawi, sijui unanielewa vizuri, alikuwa anatakiwa afungwe akili kiuchawi mpaka zile mali yaachie yeye mwenyewe. Sijui na yule dada alichoka na kuambia nilikaa chini kwenye sakafu. Ndio mfanyakazi wangu mwingine kuja kuniuliza madam vipi? Kumuinua pale, akasema hili mimi siwezi kufanya nalo peke yangu. Akamuita rafiki yake mwingine ndio kuja kumuonyesha. Sasa yule dada akawa amesharudi anauliza simu yangu, akaambiwa madam yuko nayo. Like akaogopa kidogo lakini hakuwa na wasiwasi, akawa anasema mwambie basi anipe hiyo simu. Anasema hapo kazini kwake kuna chumba ambacho huwa ni chumba chake cha mahesabu nini, kuna kompyuta nini, small office hapo kazini kwao. My dear, rafiki yake ndio kuja. Wakamuita yule dada wakamwambia njoo. Alipoona simu yake imefunguliwa kwanza nakwambia akaanza kutetemeka. Madam, sio unavyofikiria. Naomba nijielezee. Haya, jielezee. Hamna anachojielezea. Anajingatangata tu, my dear. Anakwambia yule dada anakwambia nilichoka. Sio unaelewa? Imagine mtu ambaye umekuwa naye kwenye mahusiano, kumbe alokuunganisha naye ni mwanamke wake ambaye kashamchumbia, kashamvalisha mpaka pete ya uchumba. Amekuja kwa sababu anataka kukuroga, mali zako uandike majina yao. Ndio dada anakuambia nikawa nashangaa kaka, nikawa namuona kama ana akili, nikawa naona kama anampenda sana, yani nikawa naona kama yani kaka tutafanya malengo. My dear, kumbe vyote uchawi. Ndio anakuambia akampeleka dada polisi, lakini polisi wakamwambia kwamba hakuna kesi kwa sababu mambo ya uchawi si kitu gani kitu gani, serikali haiamini mambo ya uchawi. Ndio hivyo ikabidi tu amuache dada aondoke. Huyo kaka akawa ameondoka, anasema hajawahi kuwaona tena. Kuja kuchunguza chunguza kwenye mambo ya kazi kazi, kwa sababu akasema kama walikuwa wanatamani kunibia, haiwezekani kwamba msema akawa alikuwa anafanya kazi kiuaminifu. My friend, store kuna sehemu ambayo ni mabox peke yake amekaa tu, yako tu mabox peke yake, vitu vyote vimechukuliwa. Anakwambia alikuwa ameangalia kuna mzigo wa zaidi ya milioni 300, eti milioni 300, milioni 3 huyu dada aliiba. Si unaelewa vizuri, mzigo wa zaidi ya milioni 3 dada aliiba, na hajawahi kumuona tena, sio alibadilisha namba za simu, hajawahi kumuona tena. Kwa hiyo huyu kaka huyu dada hajawahi kumuona tena. Anasema lakini nashukuru hiyo milioni 3 tu imepotea kuliko ningepoteza biashara yangu yote. My dear, haya kuna watu jamani, mtu unakuja na roho mbaya kiasi hichi, to be honest. Unamsacrifice bwana wako, yaani unajua kabisa kwamba bwana wako anatembea na huyu yote ili mpate mali. Po.